Ayo Inc.
Yes, inakuwaje Bongo? I hope you enjoyed kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi TZA, au sio bana? Yes, once more again THOBI I'm gonna get ink. Of course somebody wonder me in and out. I says them cause I'm walking blessy. Bana, hii hapa ni Bongo One Media. Kama hujafanya kitendo hichi hapa cha kusubscribe, basi ni time yako hii hapa kufanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapopost. Au sio bana? Yes, nimesimama kuletea stori zote za entertainment kutoka pande za mbele, wengine wanasema mamtoni, na mimi naanza kama hivi hapa. Au sio bana? Kutoka kodi ya 255 tunaunga moja kwa moja mpaka kodi ya 234, nazungumzia Nigeria. Tunakutana na mshikaji ambaye anafanya fresh, namzungumzia Obo maarufu kama Davido. So bana, Davido katika ukurasa wake wa Instagram design kama ameamua ku alert mashabiki zake au watu wote ambao wanaenjoy mziki wake mzuri ambao anaofanya. So bana, yes, tunaelewa kwamba Davido ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapiga kazi sehemu mbili, nazungumzia Nigeria pamoja na pande ya state, au sio bana? Na this time amekuwa akionekana sana Marekani kuliko Nigeria. Design sasa watu tulikuwa tunasema what happened kama jamaa ataendelea kubaki kule kule, alafu tunaelewa pia kuna janga la corona kule, design kama bado lina bang linaendelea kuwashikilia, lakini kumbe time hii hapa ambavyo Obo au Davido amekaa kule, yuko anatengeneza vitu vizuri ambavyo soon tutavipata, au sio bana? Yes. Davido katika ukurasa wake wa Instagram kanominis kwamba anatarajia kuachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la A Better Time, au sio bana? Novemba 13 albamu hii hapo itakuwa inatoka. Cha kushangaza na kitu ambacho this time kimekuwa kama story kubwa, ndo maana hata mimi nimeamua nikusogezea story hii hapa. Ni moja kati ya watu ambao wameshirikishwa katika albamu hii hapo ya A Better Time, au sio bana? Yes, kuna watu kama Nicki Minaj pamoja na Chris Brown pamoja na Young Thug. Design kama ni majina makubwa tayari yashakuwa ni brand ambayo dunia nzima tunaifahamu. So bana, naomba nikutajie katika list ya ngoma 17 ambayo itakuwa inapatikana kwenye albamu hii hapa ya Davido ambayo inakwenda kwa jina la Better Time. So bana, ngoma ambazo utakuwa unazisikilizia kwa hamu sana kutoka kwa mshikaji Obo au msanii mkubwa kutoka Nigeria. Ni hii hapa Shopping Spree ambayo amemshirikisha Chris Brown pamoja na Young Thug. Design tunaelewa kwamba Young Thug ni mshikaji fulani hivi ambaye ukimshirikisha kwenye beat anaua na anafanya fresh zaidi, au sio bana? Pia ngoma nyingine ambayo watu wataisikilizia sana ni hapa ya Davido pamoja na Nicki Minaj. Ngoma inakwenda kwa jina la Holy Ground, au sio bana? Holy Ground tunamcheki mwanamama mle Nicki Minaj design anapofanya rap skills za kwake zile ambazo tumezizoea, au sio bana? Yes, ni moja kati ya story ambayo this time ina roll sana baada ya mtu mzima Giants of Africa, namzungumzia Burna Boy kuachilia albamu yake ambayo mchongo mzima wa albamu mpaka kukamilika alifanya mtu mzima P Diddy. Yes, P Diddy alikuwa producer wa ngoma zile pale zote za Big Giant of Africa, namzungumzia Burna Boy. Zani kama ikawa struggle sana kwa Davido, pia akaamua aje na kitu kingine ambacho kitawasababisha sana wa Afrika na kuelewa kwamba mziki wao au mziki wa Afrika sasa hivi umeamua kwenda katika kiwango fulani hivi cha mbele, au sio bana? Pia imekaliliwa kwamba Davido katika kipindi fulani hivi amekuwa akitumia sana, amekuwa akiweka hashtag sana ya this time of Africa, au sio bana? Yes, na ukiangalia vitu ambavyo vina happen this time kama albamu yake ya Better Time Now ambayo anategemea kuiachia Novemba 13, 2020, ni siku chache tu kuanzia leo, so bana. Yes, albamu hii hapo itakuwa imeachiwa. Ni kuona majina makubwa ambayo yashafanya vizuri katika mziki duniani hapa, mtu kama Nicki Minaj, Young Thug pamoja na Chris Brown ni brand fulani hivi kubwa sana. Pia ukipata bahati ya kufanya nao kazi, of course lazima uenjoy pia na ujione kwamba tayari ushakuwa mkubwa, so bana. Yes, tukae tayari kusikiliza ngoma ambazo zitakuwa wameshirikishwa watu hawa hapa baddest ambao katika game au dunia hii ikiwazungumzia sana hao watu lazima wakute wanafanya vizuri sana katika mziki hapa duniani, au sio bana? Yes, time yako ni kuendelea kubaki na sisi Bongo One Media ili one time zinapo happen story kama hizi hapa tuweze kukusogezea. Of course nishaelewa kwamba umefanya tendo zuri kabisa la kusubscribe kama lako ya kwanza. Pia usisahau kulike, share pamoja na kucomment. Endelea kuachia yale yote ambayo yanatuhusu, yale maneno yote ambayo yanatuhusu sisi, tusogezea, alafu tutajua kitu gani cha kufanya. So bana, I'm gonna be THOBI, I'm gonna get ink. Of course somebody wonder me in and out, I says them cause I'm walking blessed. Endelea pamoja na sisi hapa ni Bongo One Media, ndio mara ya kwanza na kusogezea story fulani hivi za Kinyamwezi. Endelea pamoja na sisi na tuna enjoy sana kwa kile kitu ambacho una appreciate katika channel yetu.